Yaani mimi sipendi wa namna, hata kama ningepewa kuoa tena singependa. Nimekuja kidogo hapo pamefyatuka, hapa pamefyatulia mbili. Unafikika kuna wadudu kule kwetu tunataka kimda mama. Wewe angalia shape yako, sawa? Angalia shape yako kulingana na shape yako, tafuta nguo inayolingana nini na shape yako. Kama ni mnene, jielewe wewe ni mnene. Kama Bwana amekujalia ishara nataka mashallah, watu wa mabonge mabonge kama mke wangu, kama Hagi nani Mage hapo, unaangalia hii nguo nikivaa mimi itafanyeje? Ukiona inapindua unakuwa unafanya hivi, unasema nifanye namna hii. Ni maarifa tu, watu wa Mungu.
Amen.
Mimi nataka niwasaidie wengine, lakini nikwambie kabisa mimi sitegwi kwa hivyo. Mimi hivyo mimi naona mwanamke tu mwanaume tu, lakini hili ni kanisa la nani? La Mungu. Na naomba muondoke kwenye mentality ya kufikiri wanaovaa nguo mbaya za kubana ni wahuni. Kuna watu wanavaa nguo ndefu na za heshima kabisa, lakini ni wahuni kupindukia. Lakini tunasemea hivyo kwa sababu sisi ni barua, tunafanya nini? Tunasomwa na ulimwengu utashindwa kututofautisha sisi na wao. Ni hatari, ni hatari. Nimeangalia hapa hata hapa. Eh? Nguo mpaka unaiona nguo inaisha hapa, imechora mpaka hapa, imeenda hivi. Unajisikiaje? I'm asking you, mnajisikiaje mama Makungu? Nyoa mama mnapoona mnajisikiaje? Eh? Mnajisikiaje? Tunaenda kwenye injili jioni na kenyeka na mama na kenyeka na yeye. Tunawaambia, tunazungumzieni ninyi kwa sababu nyinyi maumbile yenu ni tofauti na wanaume. Wanaume siku hizi mikogo yao ni ile mikogo wanaweka nini? Wanaita nini? Swalisuni. Nimeona hata kijana wangu mmoja anaimbisha hapa mswalisuni. Kasuruali kameishia hapa. Sasa hawaaibiki sana, ni namna tu, lakini namna ya nyinyi mkizidisha inaaibisha. Kumbukeni, ndio maana nimesema wakati mwingine nimesema hiyo imezidi, msije mkanitafsiri vibaya. Sasa ndio ukaenda ukatengeneza linatembea linavuta chini. Unasema ndio amesema pale kanisani, sinaga ushamba wa namna hiyo. Lakini msizishepu kupindukia. Watu wengine zinaweza kuwapa shida na kanisa la Mungu litatukanwa bila ya sababu. Nimeeleka watu wa Mungu. Msiseme mimi mshamba, mimi sio mshamba. Mimi na mimi niko hapa hapa mjini muda mrefu. Kwa hiyo tutengeneze kanisa la Mungu. Na kwenye maukumbi huko ndio basi tena hapo umekuja umeimba kwaya, ukifika hapo sasa unafanya vitu. Umenyundua nguo, umefanya nini? Nyinyi mkumbuke Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Sasa huyo Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako anayeweza kukupampu ufanye kitu cha kimungu muda wote. Anaweza kukupampu ukiwa katika mazingira unasema wewe, unasema huku ni sherehe. Huku ni sherehe. Kama ikitokea huduma hapo Roho akakwambia cha kufanya, kwa sababu Roho anaweza kukushukia kutaka ufanye kitu fulani wakati let's say ametokea mapepo, wewe ni shemasi, umemwambia hapa ni ukumbini, pepo ametokea, toka. Unasema inama sasa kwa jina la Yesu, na kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unafanyaje? Jamani, amina. Mtu wa Mungu hatafanya chochote kile ambacho watu wengine wanafanya. Yeye atapima ya kufanya na ya kuto kufanya. Kwa hiyo tuangalie, na sio mavazi tu, mazungumzo yetu. Matani matani ya kupigana mabegani sijui nini na nini, matani matani ya kukaa low distance na jinsia isiyo moja na wewe, hayapendezi. Tubaki na heshima yetu kama Wapentekoste, tubaki na heshima yetu kama waenda mbinguni. Dunia inapotutazama ituone sisi ni kioo. Amina, watu wa Mungu, ijifunze kitu kutoka kwetu. Wahudumu ndio kabisa, nyinyi mna masharti kama tulivyoona masharti sisi, na nyinyi mna masharti kabisa. Kuna kingine, kuna mavazi mengine utavaa tu kwa sababu wewe ni mhudumu wa siku hiyo, kwa sababu kuna shughuli zinatakiwa uzifanye haziendani na mavazi yako hapo. Ndio maana hata mimi unaona kila ninapokuja madhabahuni nakuja nikielewa leo mimi ni mhubiri. Nyinyi ndio mna masharti kabisa, kwa sababu mnatazama na wengi na mnapaswa msimkwaze mtu kwa jambo lolote lile.